Thank you, Jesus. Mikono juu mbele za Bwana, sema: Bwana Yesu, naja mbele zako leo, nisamehe dhambi zangu, nioshe kwa damu yako, nisaidie kukupenda na kukutumainia na kulitegemea jina lako. Bwana wa majeshi, naomba unipiganie vita vya kila aina, nipe ushindi maishani. Bwana, ninakuomba nipe amani ya moyo, pigana vita vyangu na maroho machafu, pigana vita vyangu na majini na hirizi, pigana vita vyangu na umaskini na ufukara, pigana vita vyangu, niondolee aibu, aibu maishani, aibu katika mambo yote. Bwana wa majeshi, ondoa aibu ndani ya familia yangu, kwa maana unaweza na wewe ni mwaminifu. Bwana wa majeshi, nibarikie watu wa nyumba yangu. Dakika hii ninaomba nikupatie dakika 2 pekee, uombee watu wenu ukiwataja na majina yao katika jina la Yesu Kristo. Waombee ulinzi wa Bwana, waombee baraka za Bwana, waombee mkono wa Bwana uwe juu ya maisha yao in the mighty name of Jesus. Waombee ukiwataja na majina yao, wataje na majina yao, wataje na majina zao in the name of Jesus. Rivashapakatamazazizizevoyeza. Bwana wa majeshi, ninamuombea John Kamau Maina Jerry, Bwana wa mbinguni, Kibe and his family, so God, familia yangu yote kote iliko, my mom, my God, Wangui, Bwana wa majeshi, Mwokozi wa rehema, my daughters, my Father, Lord King of glory, Bwana wa majeshi, and my son, oh God, my wife, Jehovah King, my Father, wazazi wangu wote ninawaombea Bwana wa majeshi ya kwamba utasimama na wao, utajidhihirisha katika maisha yao, utatenda mambo ya ajabu. Lolote ambalo shetani amelipanga juu ya my brothers, my sisters, nimekataa. Lolote ambalo shetani amelipanga juu ya my daughters and my sons, nimekataa. In the mighty name of Jesus, all members of this church, Baba, ninawaombea protection, ulinzi wako Bwana, simama na kila moja katika jina la Kristo. Ninawaombea wazee wa mama, vijana na watoto. Ninaomba kwa ajili ya Sunday school yetu. I cover every one of us with the holy blood of Jesus. I surround every one of us, oh God, with the ring of fire. In the name of Jesus, stand against every demonic powers and forces. In the name of Jesus, I destroy the work of Satan. I destroy the plan of the devil. I destroy evil powers. I destroy their plans. In the name of Jesus of our lives. Bwana, ninatangaza ulinzi, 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 ulinzi. Yes, my God. Ambia Bwana alinde nyumba yako. Ambia Bwana alinde watu wa nyumba yako. Ambia Bwana alinde familia yako. Mwambie ailinde. Mwambie ailinde. Mwambie Bwana alinde your brother, alinde your sister, alinde your mama, alinde your sister, alinde your cousin in the name of Jesus. My God, protect all of my families. Lord Jesus Christ, wote ambao ni my cousin, my auntie, Lord, ninaomba uwalinde all my relative, ninaomba uwalinde all follower, oh God, ninaomba uwalinde wanaonifuata Coro FM, wanaonifuata Inooro FM, wanaonifuata Muoroto FM, wanaonifuata Facebook and YouTube, ninaomba uwalinde, ninaomba uwatetee, ninaomba uwapiganie, ninaomba usimame na wao, ninaomba uwainue, ninaomba uwatendee. Father, I know that you are able. You are able, my God, to protect our families. You are able, my Father, to start with them. You are able, my God, in the name of Jesus. Father, I thank you. Father, I thank you. Mashareha zeketa ya labose.
Rima sharahiza katazeboshi. Thank you Lord. Kuna maombi nataka tuombe kidogo, alafu niingie kwenye neno. Na ninaomba kusiwe na watu ambao wanakaa nje kama vile tulivyokubaliana. Ushers, make sure hakuna mtu ambaye anakaa nje ambaye hakuna kitu anafanya, in Jesus mighty name. Watu wote wawe ndani tunapoomba haya maombi in Jesus name. Na watu wajifunze kutulia ndani ya nyumba ya Bwana, ni vizuri, maana wakati ambao unachomoka inaweza kuwa ndio neno lako ama ndio baraka yako inatua. Ukiangalia katika nchi ya Kenya, tangu tupate hii serikali mpya, kumekuwa na challenges nyingi sana. Eneo nyingi katika maisha zimeenda juu sana, maisha yamekuwa mazito, yamekuwa magumu kwa watu wengi. Alafu kuna mambo mengine mengi ambayo yanaendelea ambayo hatukutarajia tunaweza kutana nayo kwa hii serikali. Sisi hatukuwa tunajua ya kwamba serikali yetu imeporwa, hatukuwa tunajua ya kwamba Kenya haina pesa, hatukuwa tunajua mambo ambayo yanaendelea. Lakini ukiangalia katika kitabu kinaitwa Masakaya ama inaitwa Lamentation 5 from verse number 7, inasema ya kwamba wazazi wetu wameondoka hawapo. 5:7 inasema wazazi wetu wameondoka hawapo, lakini sisi ndio tunalipia makosa na dhambi zao. Sasa angalia, ile mizigo yote ni sisi tumetwikwa, na wale walioimba waliopora bado wako duniani wakicelebrate kile walipora serikali yetu ya Kenya. Nataka kwa sababu najua kuna Mungu mbinguni, umuinulie mikono yako. Nataka nikutume, kuna mji ambao unaitwa Goshen. Mji huu wa Goshen uko na kila kitu, na ukiwa unamwamini Mungu, naamini ya kwamba atakupatia urahisi wa maisha katikati ya ugumu wa maisha kwa wale wengine. Wana wa Israeli walipokuwa Misri, Bwana aliwapatia mji uliokuwa unaitwa Goshen. Na Goshen ilikuwa na everything good, ingawa kule kwingine kulikuwa na mambo mazito na magumu sana. Nataka tumwamini Mungu siku ya leo atuondolee ugumu wa maisha. Hata kama tuko Kenya, kuna neema fulani Bwana ataachilia in your life na itarahisisha maisha yako in the name of Jesus. If you believe it, shout amen. Haya, inua hiyo mikono, sema in the name of Jesus. Kwa sauti yako, wachana na mwenzako, labda mambo yake yako sawa. Kwa hivyo wewe kuwa kama Bartimayo aliyeita Yesu bila kujali nani anamwambia nyamaze. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Bwana mwenye rehema, huu ugumu wa maisha naomba uniondolee. Jehova, ninaomba nyosha mkono wako juu ya maisha yangu, nirahisishie maisha, maana unaweza. Tenda jambo leo, niache kulia. Tenda jambo leo, nisije nikalalamika. Bwana wa uzima, yashike maisha yangu, yaongoze maisha yangu, yatetee maisha yangu, yapiganie maisha yangu. Naomba kuanzia leo uwe provider wa maisha yangu. Bwana wa majeshi, nipe ninachohitaji kwa wakati wa hitaji langu. Nionekanie Bwana, kula na kunywa ninakuachia, mahitaji yangu ninakuachia, mahitaji ya familia yangu ninakuachia. Sema Bwana Yesu, uliyewapa wana wa Israeli chakula jangwani, na mimi nionekanie. Uliyetengeneza njia, na mimi nitengenezee. Uliyetenda miujiza, Na mimi nitendee. Uliyewaponya na mimi niponye na familia yangu. Sema nimekataa uzito wa maisha. Ninamwamini Jehova anayepeana urahisi, anayepeana urahisi. Sema nimekataa uzito wa maisha. Ninamwamini Jehova anayepeana urahisi. Sema Bwana Yesu, nirahisishie maisha. Bwana Yesu, nirahisishie maisha, maana unaweza na wewe ni mwaminifu. Ombea yule mtu ako karibu na wewe dakika moja, Mungu amrahisishie maisha. Watu wanapitia mambo magumu sana. Inua sauti yako mbele za Bwana, muombee Mungu ampatie maisha rahisi. Mungu ampatie urahisi wa kusomesha watoto, urahisi wa mambo, urahisi wa maisha in the name of Jesus. My God, I know that you are able, my Father, kurahisisha maisha yetu Bwana wa mabwana. Tunapofanya kazi, tunapohudumu, tumekataa uzito wa maisha ambao upo katika nchi ya Kenya. Tumekataa uzito wa maisha ambao umekalia wazee na wamama. Tumekataa uzito wa maisha ambao umekalia vijana Kenya. Tumekataa uzito wa maisha ambao umekalia watoto Kenya. Tumekataa uzito wa maisha ambao umekalia wachungaji Kenya. Baba, nimekataa uzito wa huduma. Baba, nimekataa uzito wa kuwa mzazi. Baba, nimekataa. Rahisisha maisha yangu Bwana. Bible inasema ombeni mtapewa. My friend, Bible inasema ombeni mtapewa. Si muombe urahisi wa maisha. Bwana anaweza akatenda miujiza, anaweza akaprovide, anaweza akalipa deni, anaweza akatuponya, anaweza akatuinua, anaweza akatubariki na nyumba zetu, anaweza akatuondoa kwenye kulenti, kulenta. In the name of Jesus, God my Father, rahisisha maisha yetu. Rahisisha maisha yangu Bwana. Rahisisha maisha ya watu wako Jehova. Rahisisha maisha yetu Bwana. Yamekuwa mazito kila wakati, yamekuwa yanaenda juu kila wakati. Bwana, chakula kimeongezewa, petroli iko juu, sukari iko juu, kila kitu kiko juu, kusomesha kuko juu. My God, twende wapi na tutama Kenya? Tunaomba uturahisishie Baba, shuka urahisishie serikali ya William Ruto. Baba, shuka urahisishie serikali ya William Ruto in the mighty name of Jesus. Baba, shuka uturahisishie, maana wewe unaweza. Kuna watu wamefanya maisha yawe magumu Baba, ninaomba ujadiliane na wao, ninaomba uwafuate walioipora nchi hii, walioipora Kenya. Ninaomba uwafuate, usiwanyamazie walioipora Kenya. Ninatangaza Zekaria 5 ifanye kazi juu yao in the mighty name of Jesus. Father Lord, in the name of Jesus, rahisishia nchi yetu ya Kenya Baba. Rahisishia mapasta walio na makanisa wakati huu. Rahisishia mabishop, rahisishia Bwana wa reverenda, rahisishia manabii, rahisishia wainjilisti, rahisisha injili katika nchi ya Kenya. Watu wanataka kuifanya kuwa ngumu Baba, lakini naomba urahisishe Bwana wa mabwana. Kuna vikao vimekaliwa ili injili ifanywe kuwa ngumu, ninaomba urahisishe Baba. Ingia katika nchi ya Kenya, uturahisishie kuipenyesha injili in the mighty name of Jesus. Rahisisha, rahisisha mambo.
In the name of Jesus. Okay, wachana na mwenzako. Inua mikono kivyako mbele za Bwana. Na kama unajua kuinua mikono, inua vizuri. Kuinua mikono ni dhabihu, ni sacrifice. Kile tunafanya siku ya leo kitakusaidia all the days of your life. Unaweza ukalipa gharama ya dakika 5 isaidie maisha yako yote. In the name of Jesus. Na ndio maana nimesema sitaki watu ambao wanatangatanga nje, nataka watu watulie ndani ya uwepo wa Bwana. Sema in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ikiwemo laana yeyote mwaka wa 2023, naomba uivunje kwangu, naomba uiondoe kwangu. In the name of Jesus. Kila laana iondoke in my life. Ukiwa umeinua mikono hivyo, sikia sauti ya unabii, utajenga nyumba yako. Sauti ya unabii, utapata kazi yako. Sauti ya unabii, utapata mali yako. Jehova, ninakushukuru na nakuinua. Baba ananiambia nikwambie, katikati ya uzito huu atawainua watu wake. Mkono wa Bwana umenyoshwa ili uchomoe watu wakati huu. Wakati watu wanasema maisha ni magumu sana, Baba anaenda kukuinua. Jehova anaenda kukubariki. Jehova anaenda kukutendea. In the name of Jesus. Sema Jesus, rahisisha maisha. Tena Jesus, rahisisha maisha. Okay, sikia hii ambayo naisikia ndani ya roho. Mama mjane aliachwa na bwanake na akaachiwa kijana. But Bible inasema ya kwamba kile walikuwa nacho kikawa karibu kuisha, na walikuwa wapike hako kamkate wale, alafu wafe na mwanawe. Lakini Mungu alimtuma Elijah akawa muokozi wa maisha yao. Natangaza siku ya leo, Bwana atakutumia muokozi wa maisha, atakutumia muokozi wa maisha, atakutumia muokozi wa maisha. Thank you Lord Jesus. Sikia hii. Yule mama sio ya kwamba alitumwa dukani na Mungu, hapana. Mama Mungu aliprovide akiwa pale pale alipokuwa. Mahali pale pale ulipo ndipo Mungu atautuma msaada wako. Mahali pale pale ndipo miracle itatendekea. Mahali pale pale ndipo Mungu atakuinulia. Mahali pale pale ndipo Mungu atakupanguzia machozi. Sema yes! Sauti yes! Wakati wowote utajifunza kulitegemea neno la Bwana, nguvu ya mikono yako utaiona kuwa ya kwamba haiwezi, lakini utaangalia mkono hodari wa Jehova na utasema surely this is my time. This is my time. Nataka nikupatie dakika moja pekee uanze kutangaza, huu ndio wakati wangu wa kuinuliwa, kubarikiwa na kupata kile ninachohitaji in the name of Jesus. Anza kutangaza, this is my time, this is my year. Hata kama zimepata kichaa, this is my time. Hata kama zimegoroka, oh, this is my time. I'm going to be lifted. I'm going to be blessed. This is my time. Hakuna atakayezuilia. This is my time. No matter what, this is my time. In the mighty name of Jesus. No matter what they are saying, this is my time. In the mighty name of Jesus. No matter what report they have, this is my time. In the mighty name of Jesus. My God, walk with me. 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 In the mighty name of Jesus. My God, this is my time. Siuinue sauti yako my friend. Siuinue sauti yako ndugu yangu. Si wale wameketi wasimame. Si utangaze this is my time. Wakati wangu wa kuinuliwa ni sasa.
Wakati wangu wa kubarikiwa ni sasa. Wakati wangu wa kuinuliwa ni sasa. Thank you, Lord Jesus. Bwana amesema ndio, nani yapinge? Wana instrumento, Bwana amesema ndio, nani yapinge? He sharabaganda mazeke riposoke tayarabia. This is my time. Huu ni wakati wangu. Huu ni wakati wangu wa kubarikiwa. Huu ni wakati wangu wa kujenga. No matter vile material zimeenda juu, shetani alifanya ziende juu, maana alijua utajenga, lakini zikiwa zimeenda juu, my friend, utajenga. Mungu wako atakuinua juu. Petroli ikiwa juu, utaenda na gari lako. Hata ikiwa juu, Mungu atakuinua viwango vya juu. Hata chakula iende juu, utakula, utakunywa na utabakisha, maana Jehova anaitwa Mungu ambaye anatenda. Akisema ndio, nani atakayepinga? Nani atakayesema la? Bwana amesema ndio, nani atakayepinga? Ndio yake ni ndio. Akisema amesema. It is your time, it is your time, it is your time. It is your time. Samsuta, tulisema mnafanya fasta watu wa vyombo. Ha, ha. This is your time. Ombea mtu aliye karibu na wewe, mwambie hautapitwa. This is your time. Hautapitwa, this is your time. My friend, utainuliwa, this is your time. Utabarikiwa, this is your time. Unaenda mbali, this is your time. Utajenga, this is your time. Utapata uwanja, this is your time. Utaolewa, this is your time. Utafanya harusi, this is your time. This is your time. My sister and my brother, hakuna kupitwa tena. This is your time. This is your year. I declare the name of Jesus. Nikiwa under authority, nikiwa under favor, nikiwa under power, nikiwa under anointing, I declare this is your time. Wakati Jorodani ilijaa ikafurika, Mungu alimwambia Joshua, huu ndio wakati wa kuivuka. Wapendwa, wakati ambao mambo yamechacha, this is a good time. Bwana achomoke na wewe. Ambia Bwana chomoka na mimi. Ambia Bwana chomoka na mimi. Acha kuombea mwenzako, jiombee. Ambia Bwana chomoka na mimi. Omba, we are serious. Be serious my sister. Ninasikia kitu kinatendeka. Be serious my brother. Maombi ya leo itakusaidia. Maombi ya leo itakuinua. Maombi ya leo itafungua njia. Maombi ya leo itajibiwa. Maombi ya leo itafanya kazi. Be serious my sister. Pray, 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 pray. Wachana na mwenzako. Ambia Bwana nishike mkono. Chomoka na mimi leo. Chomoka na mimi mwezi huu. Chomoka na mimi mwaka huu. This is your time. This is your time. This is your year. Oh my God. Reba shatara mama zeka. Ropori na maseke terebebezeria. Si makao unitafutie huo wimbo. Si unitafutie huo wimbo unasema Bwana amesema ndio. Na goja wacheze hawachezi. Makao nitafutie huo wimbo. La kashanti zake pereki tarabazai. Bwana amesema ndio, nani atakayepinga? Akisema ndio, nani atakayepinga? Ya rabashekerebezeketia. Si Bwana amesema ndio, na ndio yake ni ndio. Haijalishi kumekauka. Akisema ndio, amesema ndio.
Haijalishi umevutwa kazi, haijalishi umekataliwa, haijalishi watu wamekuacha, haijalishi hauna chochote. Bwana akisema ndio, amesema ndio. Hakuna atakayepinga, my sister. Play, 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 play. This is your time. This is your time. This is your time. This is your ear. This is your mother. In the name of Jesus.
My God. This is my time.
This is my time. Hata kama zimechemuka, zimechemuka, mambo yamechemuka, mambo yamechemuka, mambo yamechemuka, lakini Bwana amesema ndio. This is the time. Wakati ambao Jorodani ilifurika, sauti ya chini tafadhali. Wakati ambao Jorodani ilichemuka ikajaa sana, wakati huo ndio Mungu alimwambia Joshua, this is a good time. Wakati Mungu anaongea, kila hali inaonyesha hapana, inaonyesha no, no, no. But I want to tell you, mahali popote unaona no, jua ya kwamba Mungu anasema yes. Mahali umewekewa no, ninasema ni yes in the name of Jesus.
Ameamua, nani apinge?
Bwana amesema ndio,
Nani akatae?
Ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Bwana amesema ndio, nani akatae? Ndio yake,
Ndio yake ndio, akishasema amesema.
Bwana amesema ndio, nani akatae? Ndio yake,
Ndio yake ni ndio, akishasema amesema.
Bwana amesema ndio,
Nani akatae?
Ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Ameamua,
Baba amesema ndio, nani akatae?
Ameamua,
Ameamua, nani apinge?
Rudia, ameamua.
Ameamua,
Maishani mwako ameamua,
nani apinge?
Bwana amesema ndio.
Bwana amesema ndio, nani akatae?
Sema tena, ameamua.
Ameamua, nani apinge?
Bwana amesema
ndio, nani akatae?
Ndio yake,
Ndio yake ni ndio, akishasema amesema.
Tuseme wote, Bwana amesema kwa sauti,
ndio, nani akatae?
Ndio yake,
Ndio yake ni ndio, akishasema amesema.
akishasema, Bwana amesema ndio,
Nani akatae?
Thank you, Jesus.
Mikono mbele za Bwana.
Sema in the name of Jesus.
Nasikia hiyo sauti iko chini sana. Hebu sikia hii. Wakati ambao Jordan ilijua wana wa Israeli wakati wao wa kuvuka umefika, ndio ilijaa mpaka ukingo. Vile unaona mambo yamejigurukia, vile unaona mambo yamepata kichaa in your life,
Hii ni sign,
it is your time.
Vile unaona shetani ameinuka, hii ni sign it is your time. Vile unaona mambo yamekaa kobo, hii ni sign it is your time. Shout Jesus!
Wakati ambao shetani alijua Joseph atabarikiwa na atakuwa prime minister, alimwekelea kesi ili afungwe na afungwe maisha ama akatwe shingo kabla hajafikia ndoto yake. Lakini hiyo haikuzuilia Mungu kumtoa ndani ya gereza. Hebu imagine,
Kesi ya Joseph
haikusikizwa hata siku moja.
Mungu alifanya tu ikae hivyo,
alafu akaimaliza tu hivyo. Ninatangaza kwa jina la Yesu,
kila unaogopa hakiko, kila unaogopa hakiko, in the name of Jesus. Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio,
nani akatae?
Ameamua, ameamua,
Nani apinge?
Bwana amesema ndio, nani akatae?
Hey. Joseph wakati aliona kesi yake vile ipo, kila siku alikuwa anastuka, na haswa akienda akisikia watu wanaenda kotini anastuka, maana alikuwa anajua ya kwamba yake hakuna hata lawyer anaweza akamtetea, maana aliyekuwa amemstaki ni mtu ambaye alikuwa ni mkubwa wa nchi. Wale watu wanapigana na wewe wanaweza wakawa na ukubwa wao, wanaweza wakawa na cheo zao, lakini hawawezi wakashinda nguvu za Mungu unayemwamini leo.
Mungu ambaye ninakuambia muinulie mikono, ana nguvu kuliko maadui wako. Mungu ambaye ninakuambia tumuite, ana uwezo kuliko pesa zao, ana nguvu kuliko pesa zao, ana uwezo kuliko ofisi zao, ana uwezo kuliko mtu yeyote. Sema Jesus. Bwana amesema ndio,
nani akatae?
Ndio yake,
Ndio yake ni ndio, akishasema amesema.
Bwana amesema ndio,
nani akatae?
Sikia hii, wakati shetani alielewa Mordekai ndiye baba yake Esther ambaye ameolewa na mfalme, na tulisema ni mwezi huu wa 10, mwezi wa FIFA. Wakati shetani alielewa ya kwamba huyu mzee lazima wakati ambao ataintrodusiwa atatolewa kwa gate na huyu mtu atakuwa mtu mkubwa,
Alianza kupanga vile ataua Mordekai, na mipango yake akapanga kupitia Haman, na akaona kana kwamba imefaulu, lakini Mungu akachomoka na akamnusuru Mordekai na akamweka mahali alikuwa anataka awe. Mungu atakuokoa kutokana na mitego yao,
na ni lazima utakuwa mahali ambapo Mungu amesema. Mungu atakuokoa na mitego yao, atakuokoa na maneno yao, atakuokoa na kesi zao, atakuokoa na mipango yao. In the name of Jesus, shout Jesus. Ameamua, nani apinge? Bwana amesema ndio, nani akataa? Ameamua,
Ameamua,
nani apinge?
Amesema ndio, nani akatae? Ndio yake, ndio yake ni ndio. Akishasema amesema. Bwana amesema ndio, nani akatae?
Katika maisha yako ni vizuri uelewe ya kwamba sign ya Mungu kushuka ni uzito unaopitia katika maisha. Hizi challenges unaziona ndizo dalili ya kusema ya kwamba Mungu anakuja. Yesu anaitwa nuru ya ulimwengu. Kama kuna mahali pana giza, lazima akuje ndio aweze kukupatia nuru yako. Lazima akuje amulike maisha yako. Na siku ya leo ninasikia Mungu akiniambia ameamua kuandamana na wewe. Ameamua kuinua maisha yako. Ameamua kukubariki Jehova. Ameamua kukutendea mambo makubwa na mazuri. Neno katika kitabu cha Job linasema ya kwamba utatangaza mambo na yatatendeka. Utayanena mambo na yatatendeka. Kwa nini nakuambia hivyo? Ni ufungue kinywa chako na uache kuangalia vile situation imekaa na uanze kudeclare this is my time. Whatever ambao nimekuwa nikigojea, this is a good time to receive. Huu ndio wakati mzuri wa kupokea in the name of Jesus. Utadeclare things na zitatendeka in the name of Jesus. Ingia katika maombi hayo, jiombee dakika moja tuingie kwa jambo lingine. Anza kudeclare, anza kudeclare. Ulimi wako una nguvu, ulimi wako una uwezo. Katika kitabu cha Proverbs 6 inasema ya kwamba unaweza ukajifungua na ulimi wako, unaweza ukajifanya deliverance na ulimi wako, unaweza ukatangaza this is my time ya kuwa milionea. Huu ndio wakati wa kuwa bilionea, huu ndio wakati wa kujenga, huu ndio wakati wa kununua magari mazuri, huu ndio wakati wa kuyafanya mambo makubwa, huu ndio wakati wa kusomesha bila mastresa, huu ndio wakati wa kupokea mambo makubwa. Pingamizi zote
zinafika mwisho. Oh, shererererebo, shatararararabos. Ninataka ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu tu.
Ninataka ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu.
Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango. Ninataka ndio yako Yesu tu, nahitaji ndio yako Yesu. Ninataka ndio yako Yesu. Nahitaji ndio yako Yesu tu. Ndio yako ndio itanisimamisha, ndio yako itanifungulia milango.
Tunaweza tukaketi. Father, I thank you.